Heno heno, ila kwa kweli jamani, mwe OTV raha duniani,
Unaiangalia OTV, usibonyeze kidude.
ila kwa kweli.
Na hizi ni stori za Kitana.
Hapa ni mbele kama nilivyokwisha kueleza. Kubwa zaidi ni tukio ambalo limepata tokea la mwanamke ambaye ameuliwa ama ameuawa na mume wake. Na wakati mwanamke huyu anauawa, mtoto mdogo wa miaka 8 wa kike alikuwa anashuhudia namna ambavyo mama anauawa. Huwezi amini. Lakini mtoto mwenyewe ni huyu ambaye anaonekana hapa. Na tukio lilifanyika usiku wa manane, lakini ilipofika saa 11 mtoto huyu alitoka nje na kwenda kuwaambia majirani nini kilichotokea. Hatimaye wakaja na kushuhudia hicho ambacho kimepata kutokea. Hujambo dada? Mambo?
Poa.
Unaendeleaje?
Vizuri.
Unaitwa nani?
Rehema.
Rehema. Aya, Rehema, unafahamu nini kuhusiana na tukio hili lililotokea? Baba yuko wapi?
Baba yupo Tanga.
Yuko Tanga.
Eh.
Ameshaondoka.
Eh.
Aha. Ni nini kilitokea juzi jana wakati nani hapa nyumbani?
Yule Robert alimuua mama.
Naam.
Alimuua mama.
Wakati anamuua wewe ulikuwepo?
Eh.
Alimfanyaje?
Alimchoma mama shingoni.
Na nini?
Hamna tena akamchinja hapa shingoni.
Alimchinja.
Eh.
Alikuwa anatumia kifaa gani?
Kisu.
Kisu.
Eh.
Ilikuwa ni saa ngapi?
Usiku unaanza kukucha.
Wakati inaanza kukucha.
Eh.
Alafu wewe ukaenda wapi?
Nikaenda huyo hapo nianza kulia hiyo nyumba ya hapo hivyo nyuma akaniita.
Walianza kugombana usiku?
Hajagombana. Sasa alikuja usiku, sijui mama alimfungulia mlango. Mimi nilikuwa nimelala nikasikia kelele. Nikajani mama anaomba, nikainuka. Nikakuta mama analia. Anasema mama nini? Nikaangalia hivi pembeni nikamkuta huyo baba nikamuona. Naye alitaka kunichinja shingoni.
Ye baba alikuwa na kisu.
Eh. Na mimi nikanyamaza kimya. Akaja akamchoma mama shingoni akakimbia. Mimi ndo nikatoka nje nikaanza kulia.
Pole sana.
Haya.
Mtazamaji, ni matukio ambayo wakati mwingine kwa mtu mwenye akili timamu unaposikia kitu namna hiyo lazima litakugusa, na si jambo zuri, si jambo la kuigwa, si jambo ambalo unaweza ukajifunza, isipokuwa ni jambo ambalo linatia simanzi, lakini jambo ambalo linafikirisha sana. Huyu ni mtoto mdogo ambaye ameshuhudia mama yake akiuawa, lakini kitendo cha kuuawa, ameuawa kikatili, kwa maana ya amechomwa na kisu chenye ncha kali.
Asante kwa kuitazama OTV.